Tanzania Bara NBC Premier League inaendelea hii leo kati ya mnyama Simba Lunyasi dhidi ya Singida Black Stars. Maneno yamekuwa mengi ndugu yangu, watu wanazungumza ya kwamba Singida Black Stars mna vinasaba na Young Africans. Leo huenda ikawa ni mechi ngumu sana kwa mnyama Simba Lunyasi dhidi ya klabu ya soka ya Singida Black Stars hapa Liti.
Kwanza kwa majina naitwa Yahya Suleiman Mohamed almaarufu Madevu wa Yanga, shabiki wa Yanga na shabiki wa mpira. Mechi ya leo kwa mtani wangu itakuwa ngumu, sio kwa sababu Singida na vinasaba na sisi. Singida ana quality ya kumpiga Simba. Ana quality brother.
Ila Young Africans ameshindwa.
Brother, sasa hivi ukitaja timu bora hapa nchini Yanga ni timu bora.
Sasa si ndio bora ameshindwa kumfunga Simba.
Baba, si umeona mwenyewe majanga yaliyotokea kule. Mimi naondoka pale mambo si faini ya milioni 5 tena hiyo ya kutafutiwa sana. Yeye kapigwa faini kabla milioni 25 kwa na wanajenga sehemu alizobomoa. Na namhakikishia mtani wangu vitu alivyovifanya na akashindwa kunifunga. Mimi sasa hivi unajua sisi tunafunga. Sawa, mwezi mtukufu. Sisi ndio watu wasema ngoja tuende dry. Yeye kamaliza kila kitu. Tumeona wachezaji wao wamepigwa faini, wakina Duchu, wakina Selemani Mwalimu wamefanya vituko vyote vya kishirikina. Kashindwa kutufunga. Lakini mimi nakuhakikishia hiyo Mei 3 si tukiingia front kwenye mambo yetu, yeye achomoki. Achomoki. Si tupite geti sio rasmi.
Na yeye apite geti ambalo
Tusiingie vyumbani. Ai ai ai, Simba tusifanye mazoezi siku ya mwisho. Simba achomoki. Sisi tumemwacha tumwambie hebu kaloge kwanza tuangalie wachawi wako wanaishia wapi. Kumbe hamna kitu. Hamna kitu. Alafu kuna kitu kimoja ndugu yangu nataka nikwambie. Singida, swali uniuza la Singida. Singida ana quality ya kumpiga Simba au ndugu mwandishi unajisahaulisha. Mara ya mwisho tuliona hapa mechi zao. Mnyama kafa chuma 3-1. Simba anaaga mashindano ya CRDB.
Sadakta.
Kwenye ligi tumeona mwamuzi aliwapa ushindi wao kafungiwa kaudi juzi. Kwa hiyo mimi natoa tahadhari, mechi ya leo mwamuzi atakaopewa hiyo mechi awe makini sana. Awe makini sana kwa sababu Singida ana quality ya kumpiga Simba. Na tumesikia huko Khalid Aucho leo yumo. Yule golikipa karudi. Leo mwalimu sasa anabaki kikosi chake. Alafu ukishasema kwamba Yanga na Singida ni ndugu, ukishajua ugomvi wa ndugu wewe beba jembe ukalime.
Ila siku ya mechi ya Yanga
Mbona wao wakienda kwenye matawi yao wanachukua pointi, sisi tunakaa kimya?
Ala.
Lakini ukisema kiukweli sisi wananchi tuna quality ya kumpiga yote hapa nchini. Tuna quality hiyo kabisa. Na kukumbusha kwenye dabi.
Ndio.
Na kukumbusha kwenye dabi ndugu yangu.
Sadakta.
Tumemkosa Mzize. Tumemkosa Pacome.
Ndio.
Umeona Jobu beki wetu Kisiki aliumia mapema. Niambie upande wao wamemkosa nani? Ambao ni mtu muhimu. Wameenea pale wachezaji wote wanasema kwamba hawa sasa wakiingia tunapata matokeo, walimkosa nani? Lakini bado wameshindwa kutufunga. Wao wanalalamika. Sasa hivi nimewasikia wazee wangu huko, niliwasikia wa upande wa pili wanalalamika kwamba wakadai pointi 3. Msiba mzito sana. Msiba mzito mno.
Kudai pointi 3.
Hata unaenda kumdai nani?
Ahmad.
Mwenye kuweka ili ni goli au si goli, mwamuzi wa kati aliliita kati.
Sawa. Hajaliita kati kwa upande wake.
Pointi wakachukua kwa nani sasa? Kwa kamati. Yaani kuna vitu vya ajabu nchi.
Au utaanza kuchizi kama
Wao wanatakiwa wakamlaumu Azamu, wamlaumu Dodoma Jiji, wamlaumu huyu mtoto Mtibwa, ndio kawazuia wao. Sasa hivi kuna gepo la pointi 5, si hatujamfunga yeye.
8, jumla 8 na mchezo mmoja.
Yeye leo akicheza anaweza akashinda. Nao tunajua.
Singida.
Brother, hii Singida unavyoambiwa ni tawi la Yanga sio hivyo tu, nyuma ya pazia kuna vitu vingine. Tuhitaji bodi member ya Singida pale kama wao hawapo. Bodi member ya Singida inajulikana brother, familia ipo pale.
Kumbe kuna vinasaba pia na wao wamo.
Viongozi wengi wanatoka upande wao. Sasa sisi tunashangaa yule anayesema oh sisi ndio wa kwetu ni mlezi tukapewa maskini. Wale watoto wako hawa basi baba mlezi. Lakini wenye timu yao pale wapo. Sasa kitu hicho mimi nakishangaa sana.
Ndio.
Sana sana sana. Ila nawasihi kitu kimoja watani zangu. Wasihangaike mapema. Hii ligi ni marathon.
Ndio.
Bado tuko mechi ya 12. Leo wanaanza wanamaliza 12 tunatimiza. Kesho sisi tutacheza tena.
Ndio.
Wasihangaike.
Mnacheza dhidi ya Tanzania Prison lakini.
Tanzania Prison bro, watakuja hapa watasema tumenunua. Lakini quality tutaje mchezaji mmoja mmoja hapa wa Young Africans na Tanzania Prison ni mbingu na ardhi bro. Asikudanganye mtu. Kwa hiyo watani zangu vitu wanavyoviongea kwamba wamenyongwa, Wamefanyiwa nini? Mimi leo nilikuwa najua, nilivyosikia conference yao waliita waandishi wa habari karibia 50. Nikajua ataka kumkosoa semaji wetu wa klabu ya Yanga kanuni na sheria alizozisema. Wanakuja tena wanalaumu viongozi wao, basi huyu apigwe bani, huyu afungiwe. Sasa vitu hivyo vinakuja wapi? Vinatoka wapi? Ujue Alikamwe aliongea vitu vya mpira. Wao hawana vigezo vya kwenda kumjibu Ali kwa sababu hakuna anayejua kanuni wala sheria upande wa pili. Ni wachache sana waliojua hivyo vitu. Yule mtoto kauliza vitu ambavyo ni vya msingi na sio kwa sababu ya sisi wana Yanga, kwa sababu ya mpira wa nchi hii. Nyinyi kamati, mbona maamuzi mnayoyatoa hatuyaelewi? Huyu leo anahukumiwa hivi, huyu kesho anahukumiwa vile, huyu leo anapewa hiki, huyu kesho anapewa kile. Niambie, yule mwamuzi wa Namungo wamemshusha daraja. Mwamuzi wa Namungo wa Dodoma Jiji kachukuliwa hatua gani? Hakuna mechi iliyofanyika madudu kama Dodoma Jiji. Alafu wanakuja kumfungia mwamuzi, mtu anapigwa kiwiko naona.
Madudu yapi hayo?
Mwamuzi mtu kapigwa kiwiko anaona. Kachukua hatua gani? Kaenda kwa mwenzie kamuuliza line 2 si line 1. Akawa anamwambia bwana wewe mwenzangu umeonaje? Hawajaona. Sheria yake atakuwa afanye nini?
Wamshtaki.
Umenipata? Kitu wanachokifanya wana Simba, wanafanya makosa makubwa sana. Wao wanatakiwa wakubali kwamba Yanga sasa hivi ni bora kuzidi wao. Mbona sisi tulitukubali?
Pengine mnawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wenu wa hapo kesho, lakini pia vile vile Simba Sports Club katika mchezo wake wa baadaye?
Kwanza mimi kama mtani, mimi naombea Simba apigwe leo. Naombea apigwe. Brother, vita ukitaka vita mpokonye mwenzio silaha zake. Huyu mimi msimu huu simpigi mimi. Yaani huu msimu atapigwa na vitimu vidogo vidogo.
Wenyewe mmewekeza nguvu kule.
Sisi tunapiga wadogo. Yeye msimu huu tunamuacha. Kwa sababu tukimpiga ligi yenyewe itakufa Sheikh. Wewe mwenyewe unaona vurugu zinazotokea sasa hivi. Sare ile kuna mzee kabisa wa Simba karibia watano ushahidi nao. Wanakwambia sisi tumeshangilia sare. Yanga tumeshuka pale sisi bandarini tumenuna. Wao wamekuja kupokelewa. Wana Simba wanashangilia, wanafanya sherehe. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema kabisa tunatafuta kila mechi sisi kwetu ni fainali. Tanzania Prison tunataka tuchukue point 3, tunarudi kucheza na Azam tunataka point 3. Yeye sasa mimi leo namwombea apigwe, na nakwambia bwana ndugu yangu mwandishi wa habari, Simba hamuwezi Singida kimpira. Ila utarudi hapo makosa ya waamuzi atakuja. Kuna mwamuzi anafungiwa mechi hii. Kuna mwamuzi anafungiwa mechi. Mimi nimemaliza ndugu.
Shukrani sana.
Asante sana.